Kaka yangu atanisamehe, lakini kwenye hii ndoa kaka yangu Haji, sijui nitumie neno gani, naweza nikasema amekimbiwa au ameachwa. Yaani kwenye hii ndoa kaka Haji ndo ameachwa. Kwenye hii ndoa
Lakini si ametoa talaka Haji?
Wajua ili mwanaume utoe talaka lazima tayari mwe mmeachana. Nani alimwacha mwenzie?
Zaylissa ndo alikuwa akidai talaka.
Zai ndo kamwacha Manara, lakini jukumu la kaka Haji ni kumpa talaka baada ya kuachana. Visa alivyokuwa anavifanya Zaylissa, matendo, majibu, kashatoroka zaidi ya mara 2 mpaka 3. Na anaacha watoto, anamwacha mumewe, Yani kitu ambacho unafahamu kabisa kwamba Zai hakuhitaji tena hii ndoa.
Unahisi kwa nini Zaylissa alikuwa akifanya hivyo vitu?
Sasa anakuambia amhudumii, labda yeye alikuwa anataka awe anapewa hata kwa wiki 300,000, 700,000, milioni. You never know.
Sasa mbona vacations zilikuwa nyingi, lakini mara Zanzibar, mara nini. Nakumbuka hata kwenye siku ya harusi ya Hamisa pia, siku ya mahari, wakatoka kwenye mahari Zanzibar. Vacation.
Siri ya mtungi aijuae kata. Mi habari nilizonazo, kuna vacation moja ya kwenda nchi za nje, ticket ilikuwa ina jina la Ruby, ikafanya kukatwa ile ya mwanzoni mwanzoni baada ya ndoa, ikaandikwa jina la Zaylissa.
Sijaelewa hapo. Ruby alikuwa anahusika vipi na Ruby alikuwa tayari amesha.
Si kabla ndo Ruby aliondoka, kwa hiyo kuna mambo mengine aliyaacha pale.
Okay.
Kwa hiyo kwa habari zangu za uchunguzi na wenzangu tukaambiwa.
Kwa maana ilishakuwa booked muda sana.
Tunajua saa nyingine watu wa airport wana ushirikiano mzuri. Kwa hiyo jina likakatwa kwa sababu alikuwa ashaachana na kaka yetu. Kwa hiyo likawekwa jina la Zaylissa.
Wajuzi wa mambo wanasema kaka yetu, ndugu yetu, msanii wa Singeli, Dulla Makabila anahusika.
Na amesema nitoe saa ngapi? Ameposti muda si mrefu ambapo yuko studio.
Na kuna ngoma kabisa kaiandaa.
Mimi namshauri atoe ngoma tu. Hakuna jinsi, atoe ngoma, lakini kuna vitu ambavyo tumeelewana. Nikitoka hapa nikakutana na Dulla Makabila, kuna kikao kizito sana, akiwa kama mdogo wangu tuzungumze, lakini kuna vitu ambavyo nitamshauri.
Umesema leo una kikao na Dulla Makabila bwana. Endapo atakueleza kwamba yuko tayari kufunga ndoa na Zaylissa, utakubaliana na wazo lake?
Hapana, sitakubaliana na wazo lake. Mfano Dulla niambie, sasa hivi nataka nimuoe Zaylissa, atanisamehe, sitakubaliana na wazo lake. Kwa sababu kwanza Zaylissa anaonekana ni mwanamke ambaye hatulii. Alianza kuolewa, ikawa bahati mbaya. Si msimangi, ndo hali halisi. Kaolewa tena kwa kaka Haji, tunamuona kabisa yeye ndo kavunja ndoa yake kwa mikono miwili. Kwa hiyo kurudi kwa Dulla, labda kama Dulla anataka aboreshe muziki wake, nitamsupport. Lakini kama anataka kujenga familia, nitamwambia tafadhali mwache tu dada wa watu. Mimi kati ya makosa ambayo nayaona Zaylissa ameyafanya na ni mabaya kweli kweli ni kuwasomba ndugu zake wawe wanaenda kuishi na yeye nyumbani kwa kaka Haji. Mzigo wa familia ya Zaylissa inasemekana ukawa mzigo wa kaka Haji. Ni mtihani mkubwa. Na ndio maana leo hii anatuandikia pale Instagram yeye mwenyewe kwa mikono yake kwamba kaka Haji alikuwa anaruka na mtoto wa shangazi yake mwenye umri wa
Mwenye umri wa miaka chini ya 18.
miaka chini, mwenye umri wa miaka 17. This is very bad. Anataka nini? Anataka kaka Haji akafungwe miaka 30. Zaylissa yeye sio wa kwanza kuolewa na wala sio wa kwanza kuachwa. Chuki gani anaitengeneza kwa Haji Manara? Hii sio sawa. Hii sio sawa kabisa. Wewe nani alikwambia ukusanye ndugu zako wapeleke kwa Haji Manara? Majukumu yote umpe kaka Haji. Na basi sisi tuna uhakika gani? Kwa nini anamchafua kwa staili hiyo? Sio sawa.
Huku ni kumchafua na kumpeleka kwenye matatizo kaka wa watu. Wote tunajua mwanaume akijihusisha na kimapenzi na mtoto mwenye chini ya umri wa miaka 18, miaka 30 jela. Kwa hiyo anataka kakaji akafungwe. Kwa hiyo anataka kakaji afungwe jela. Sio sawa.
Hiyo ni mbaya.
Mapenzi yakiisha, jamani wadogo zangu, yaacheni yaishe. Mbona Ruby kaachana vizuri tu na Haji Manara?
Na hajaongea kitu mpaka leo.
Yuko wapi Queen Masanja? Kaachana vizuri tu na Dr. Mwaka. Queen alilia kidogo akanyamaza, akafuta machozi, sasa hivi anafanya kazi zake. Mapenzi yakiisha, malizaneni vizuri. Mimi walinichukua wakaninadi kwa matusi makubwa na kunidhalilisha. Leo hii nimewasamehe.
Sasa
Ikitokea imetokea hitilafu, jamani, songeni mbele, acheni kuwatafutia watu matatizo. Leo hii kaka Haji Manara akafungwa miaka 30 jela, jamani, kuna nini?
Tulipewa ahadi ya watoto watano.
Na simchafue bwana.
Ni watano walikuwa au sita?
Sita, wa sita, sita.
Watoto watano. Tulipewa ahadi ya watoto watano na Zaylissa alisema, ilikuwa juzi kwenye Kitchen Party Gala kama sikosei.
Wamefanyaje?
Aliojiwa, akaulizwa, akasema nataka nimzalie Haji watoto watano.
Aha.
Ahadi imeyeyuka sasa hivi.
au alitudanganya kwenye hilo wakati anajua moyoni mwake kuna nini kinaendelea
Kuna nini kinaendelea?
Siku ile bado alikuwa hajapata habari kwa hizi ambazo yeye anazilalamikia
za huyu binti.
Za kutembea na okay.
za huyo binti. Nasikia huyo binti mzuri mashallah, mzuri lakini mkubwa.
Kamle mle. Yeye alikuwa anajua kupika. Huyo kupika alikuwa anajua.
Alikuwa anajua lakini mkubwa. Hana miaka 17. Asimuingize kaka watu kwenye matatizo.
Basi ndio maana labda Haji ameandika kwamba mnanisingizia kwenye huyo binti mdogo.
Wanamsingizia kweli kabisa, wanamsingizia kakaangu, wamuache.
Kwa maana sio mdogo kama anavyosema Watanzania.
Sio mdogo, na hata hivyo hakuna uhakika wa kwamba alikuwa na mahusiano naye.
Si amesema wana ushahidi na miamala yote wanayo.
Amedai kwamba alikuwa anamtumia pesa akiwa shule.
Sasa kwani ukipewa hela ndio una uhusiano na mtu?
Na
Na
Sasa
driver anahusika pia kumpeleka sehemu tofauti tofauti.
na kwa nini huyo pesa kwa nini huyo mtoto atumiwe pesa na kaka Haji shule? Baba yake na huyo mtoto yuko wapi?
sawa.
Yaani kilichokuwa kinafanyika ni kwamba mdogo wangu Zaylissa aliyachukua majukumu yote ya familia yake akampelekea kaka Haji.
Akampelekea.
This is nonsense.
Hiyo kwa wanaume kidogo labda watetea.
Jamani. Mbaya sana hii.
Lazima ibilisi apite.
Sio sawa.
Ukipenda huwa penda na boga.
Ni sawa ukipenda huwa penda na boga, lakini too much is harmful.
Sasa kuna neno alizungumza Juma Lokole, kuna safari huwa ulikuwa neno unakutana juu kwa Juma, Slipway uko wapi?
Ndio. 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 Ndio.
Na Martha nafikiri ulikuwa unazijua hizi.
Ndio.
Ni kwa kipindi gani hichi cha Ramadhani au kipindi gani?
Ndio. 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 Wajua kaka Haji ni mkubwa. Yule binti mtu mzima. Lolote linaweza likatokea. Lakini kilichopo ni kwamba damu zinachemka. Kilichopo ni kwamba uthibitisho hakuna. Na hata basi kuna miamala dereva kasema na kadhalika. Jamani, atakuwa mtoto kautaka mwenyewe jamani.
Si ndio? Na vitu kama hivyo
Kwani mtoto
Usikute Haji
wanapewa tu.
hajui?
Manara akaacha huyu akaoa huyu. Mule mule.
Haiwezekani, haiwezekani. Zai mkali sana. Zai mkali sana.
Zai mzuri kuliko huyo.
Yaani Zai ana kipengele upishi.
Kipengele ni upishi labda.
Ndio, kiukweli.
Sawa sawa.
In package unaweza unasema kwamba Damai kwamba aliyevunja ndoa ni Zaylissa.
Zai mwenyewe ndo kavunja ndoa yake. Na ndivyo ilivyo. Mwanamke ukiamua kuihendo ndoa yako, unaihendo.
Sawa sawa.
Mnakaa miaka dahali. Na ukiamua kuivunja, unaivunja.
Sawa. Hii itakuwa ni kama sikosei ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama ya nne hivi Haji Manara au tano kama nitakuwa sikosei, na takriban zote zinakuja hadharani na zinavunjikia Instagram hivyo hivyo kama ambavyo wanaanzaga kupendana.
Hivyo hivyo, ndio, ndio.
Ushauri wako Maimartha kwa kako Haji Manara kwenye haya masuala, uoaji wake mwingine labda tutakufuata, maana tunaamini miezi kadhaa tunaamini hilo Haji Manara uwezo anao, inshallah akaongeza.
Ataoa.
Ushauri kwa huyu kakako kwenye hili swala.
Kwanza kwa kaka Haji ameoa ndoa za kutosha. Na Zaylissa naye pia kaolewa ndoa za kutosha. Kwa hiyo walikutana.
Dabi.
Dabi.
Kwa ushauri wangu kaka Haji, kwanza aelekeze macho kwa watoto wake.
Sasa.
Watoto ni muhimu zaidi ya kila kitu. Aelekeze macho kwa watoto wake. Alafu pia kingine angalie. Najua kuoa lazima. Na habari nilizonazo naoa tena.
Hivi karibuni.
Inshallah.
Muda hautoshi kabisa.
Shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Kijana
Niulize maswali mawili hapo tu tuondoke kwenye mada,
ndio.
Tumalize mwana hiyo.
Ndio.
tumedadisi sana.
Ndio.
Kumeonekana pia vyungu bwana mvunguni kwenye kitanda.
Ndio.
Mambo ni mengi sana.
Ndio, ndio.
Mambo ya kishirikina pia yanahusika kwenye hili jambo.
Ndio.
Utakuwa umeona hili pia.
Ndio. Ndio.
Pengine lolote
Atudadambulie lolote tu alisema.
Kuna mahali nilizungumza mpaka Zaylissa anakuwa na Manara. Tayari alikuwa anampenda. Nadhani mbali ya kumpenda kuna matarajio alikuwa nayo. Na ndio maana leo hii vinakuta viungu, na si viungu tu, inasemekana hirizi zimekutwa, picha zimekutwa, na ni kweli kabisa.
Vinapumua kabisa.
Kwa hiyo huenda labda alikuwa anatafuta jinsi ya kumprotect.
Muda huu anahamisha vitu.
Unajua kila mtu na imani yake.
Ni kweli.
Wengine maji ya baraka, wengine watamka saa 9 usiku wasali, wengine watakimbilia kwa waganga. Kwa hiyo kila mtu ana jinsi ambavyo yeye Zaylissa aliona hivyo inafaa.
Okay, na ikumbukwe pia alipotoka ni kwa Dulla Makabila na hajifichagi Dulla kwenye masuala hayo.
Kwa hiyo usiulize.
Kwa maana Haji alikuwa anafunikwa funikwa hivi sema.
Inawezekana.
Ndio maana kila sehemu pamoja.
Inawezekana. Oh, unaambiwa imekutwa chupa ndani na picha ya kaka Haji imefunikwa. Hatari, imeandikwa maandishi ya Qurani, mambo ni mazito.
Wino mwekundu wa blue.
Watajua wenyewe, lakini habari ndio hiyo.
Bado najiuliza.
Sitaki uliingize sana, tuliguse sana, lakini ni jambo muhimu nalo pia. Zaylissa amezungumza kuhusu Haji kumtaka mtoto wa ndugu yake huyo mwenye miaka 17, lakini pia Haji ana watoto tunafahamu wote. Lakini pia masuala ya nguvu za kiume yakahusishwa bwana. Sasa huyu mtu
Na hata Zaylissa nakumbuka alilizungumzia pia.
Amelizungumza hilo.
Wewe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.